Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, ndoa ya MC Pilipili imeingia sehemu ambayo sio fresh.
With me has billion. Has billion.
Kuna watu wanakuambia imeingia ama imeingiwa na pilipili, kitu ambacho kinamfanya MC Pilipili mahali popote pale alipo akae bila amani. Unaambiwa askofu amesafiri kutokea mahali ambapo anaishi mpaka Clouds FM na Renao ndo anafanya interview, na hiyo interview ambayo yuko anaifanya unaambiwa ni interview babu kubwa zaidi. Ameenda kuzungumza mambo yaliyo mengi, lakini kubwa zaidi anaikosoa ndoa ya MC Pilipili. Na unaambiwa ndoa ya MC Pilipili kuanzia muda na dakika kama hii ambao unanisikia right now ni ndoa batili kwa mjibu wa namna ambavyo ameelezea na ametoa vigezo vyake vyote. By the way, ninakusogezea kimoja baada ya kingine hapa, na natamani uhakikishe kwamba unasikia jambo moja baada ya lingine ili usije ukapitwa na habari kamili kwa namna ambavyo tunaenda kuiweka karibu na wewe. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HB TV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB has billion, I'm coming to you like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Kwa mbwembwe za hali ya juu ndoa imefanyika, watu wameenjoy.
With me has billion.
By the way, tumeenjoy tulio wengi ambao tulibahatika kupata airtime ya kuweza kuihudhuria, lakini pia tulienjoy kutokana na vile ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwa ajili ya wageni.
Has billion.
I mean menu hivi na vinywaji ambavyo kiukweli kabisa budget ya MC Pilipili ilifana kabisa. Hakuna ambaye alilalamika juu ya hilo, na kama wapo basi huenda ni wachache, kwa sababu hakuna kinachokubalika 100%. Sasa unaambiwa wakati ndoa inafanywa, yani ndoa inafungwa baina ya MC Pilipili na Mena ambaye ni mrembo pekee ambaye ameamua kujiweka maisha yake yote ndani ya maisha ya MC Pilipili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya na ambavyo vilikuwa vinaongelewa ambavyo MC Pilipili alionekana kuvikiuka kwa mjibu wa maadili ya kiimani zaidi, yani kwa mjibu wa sheria na kanuni za kidini, especially sheria na kanuni za dini za Kikristo.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na kwa mjibu wa kile ambacho kimeongelewa, Bin Hasbiri, naomba nikufahamishe vitu viwili vitatu ambavyo vilijitokeza ili uweze ufahamu ni nini ambacho kimesababisha mpaka mchungaji aseme kwamba sasa ile ndoa siyo ndoa hata kidogo, yani ile ndoa ni ndoa batili. MC Pilipili alikuwa anaambiwa kwamba aseme yale maneno ya kiapo ya kwamba nitakuwa na wewe wakati wa shida na wakati wa raha, lakini kwa upande wa MC Pilipili alikuwa anagoma na hakutaka kuyazungumza. Wakati anasema nitakuwa na wewe wakati wa shida na wakati wa raha, basi MC Pilipili alikuwa anasema nitakuwa na wewe wakati wa mambo safi, mambo mengine tupa kule, yani kwa kifupi hakuyagusia. Wakati nitakuwa na wewe enzi zetu, kufa mpaka kuzikana. MC Pilipili hakutaka kulitaja neno kufa wala kuzikana, alisema nitakuwa na wewe enzi za kula good time tu, yani enzi ambazo mimi na wewe wote tunakuwa tuna afya kamili, tuna maisha yetu, tunafanya chochote tunachokihitaji, yani hivyo ndivyo ambavyo MC Pilipili kwa mjibu wa kile ambacho nitaenda kuachia audio hapo mbeleni, na wewe utasikia kwa namna moja ama nyingine, na at the end utafahamu ni nini ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha. Hivi ndivyo hali halisi ambavyo inaendelea kwenye maisha ya MC Pilipili, lakini pia ndivyo ambavyo inaendelea kwa kila ambacho amekizungumza baba askofu ambaye Anaaminika zaidi Tanzania mara baada ya kufanya exclusive interview right now, akiwa bado yuko anaendelea na hiyo interview.
Is our room in a very serious way.
Lakini bwana, kama hujapata airtime ya kuweza kusikiliza hiki, acha kwanza naomba niachie interview full ambayo ilikuwa inaongelewa na baba mchungaji kwa kile ambacho yeye alikuwa anakitoa kama sehemu ya maoni kwa kile ambacho MC Pilipili amekifanya, ili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Na mara baada ya huyu mzee pia nitamwachia pia MC Pilipili na yeye uweze kusikia kile ambacho alikuwa anakiongea, ili uweze kujua ni kwa namna gani kiukweli hii imekuwa ni ndoa batili kwa mjibu wa kile ambacho anakizungumza mzee wetu. Moja kwa moja naomba nikusogezee hizi interview zote mbili. Interview ya kwanza ni ya Askofu na interview ya pili ni Just Conversation, kipindi cha ndoa kati ya MC Pilipili na mrembo ambaye amebahatika kuwa naye. And this is how we begin.
Kwa pete hii
Kwa pete hii na kupokea uwe mke wangu
na kupokea uwe mke wangu katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo.
katika nyakati za furaha.
Kwa pete hii
Kwa pete hii na kupokea uwe mke wangu
na kupokea uwe mke wangu katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo.
katika nyakati za furaha.
Nimefurahi sana Watanzania. Kumbe Watanzania, unajua Watanzania ni watu wanaoelewa kibaya hiki ni chema. Kwa hiyo wote walipoona wakasema inakuwaje? Inakuwaje? Kiapo kinakuja hivi, huyu anasema hivi. Kwamba walikuwa na viapo vyao tayari. Utaona si kwa mwanamke, si kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo maana yake nini? Maana yake hawa watu hawajui tu. Kwanza tunaona
Kwa hiyo baba askofu, kwa picha haraka haraka ile ndoa batili.
ubatili ni mkubwa. Ubatili ni mkubwa kwa maana ya batili ya ndoa ya Mungu. Kwa maana ndoa ya mwili ya kwao, wanaendelea. Ni kama watu wengine wanavyooana. Lengo tabia. Na tunamwambia yule mchungaji alipaswa awachukue maharusi wale, akae nao pembeni, awaambie hapa mahali wanapoapa ni mahali pa Mungu. Kwa hiyo huo muhuri wanaotaka kupiga, ule muhuri, muhuri hauchezewi.
Kwa hiyo ile
Nimefurahi sana Watanzania. Kumbe Watanzania, unajua Watanzania ni watu wanaoelewa kibaya hiki ni chema. Kwa hiyo wote walipoona wakasema inakuwaje? Inakuwaje? Kiapo kinakuja hivi, huyu anasema hivi. Kwamba walikuwa na viapo vyao tayari. Utaona si kwa mwanamke, si kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo maana yake nini? Maana yake hawa watu hawajui tu. Kwanza tunaona
Kwa hiyo baba askofu, kwa picha haraka haraka ile ndoa batili.
ubatili ni mkubwa. Ubatili ni mkubwa kwa maana ya batili ya ndoa ya Mungu. Kwa maana ndoa ya mwili ya kwao, wanaendelea. Ni kama watu wengine wanavyooana. Lengo tabia. Na tunamwambia yule mchungaji alipaswa awachukue maharusi wale, akae nao pembeni, awaambie hapa mahali wanapoapa ni mahali pa Mungu. Kwa hiyo huo muhuri wanaotaka kupiga, ule muhuri, muhuri hauchezewi.
Kwa hiyo ile
Kwa pete hii
Kwa pete hii na kupokea uwe mke wangu
na kupokea uwe mke wangu katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea, ndivyo ambavyo hali halisi pia iliendelea kipindi cha ndoa.
katika nyakati za furaha.
I guess umesikia kila jambo ambalo lilikuwa linafanyika. Ninachokihitaji right now, naomba nikusogezee baadhi ya comment za watu wawili watatu, tuone namna gani ambavyo wanazungumza kwa namna yao wao. Kwa mfano, hakuna ambao wanakuambia baba mchungaji acha kuingilia mambo ya watu.
Kuna watu wanaokuambia pia MC Pilipili kiukweli amezingua sana sana sana. Kuna watu wanaokuambia pia MC Pilipili inaonekana hata hiyo ndoa imefanyika kipindi ambacho tayari mtoto ulikuwa umeshamweka ndani, yani chumbani. Kuna watu wanakuambia pia kwamba MC Pilipili kiukweli hata kama ni matani, matani yako yamepitiliza na hayafai, yani unamkosea mpaka Mungu. We jamaa, mbona una dhambi hivyo? Hivi ndivyo ambavyo watu wanajaribu kuambia kwa njia ya comment right now this time around, as navyojaribu kupitia comment ya kwanza kwenda ya pili na kuendelea zaidi. Aninai hapa Amina Jane underscore anakuambia Amina J underscore. No, mbona kama majina mawili fulani yamechanganywa hapa. Of course yeye anakuambia kwamba hata kama ni Waislamu lakini bado tuna haki ya kunena kila ambacho kinaendelea. Umeharibu MC Pilipili, umefanya vitu ambavyo ni vya ajabu. By the way, hatujakuelewa hata kidogo. E bwana, hivi ndivyo ambavyo anazungumza Amina J underscore kwa mjibu wa kile yeye ambacho anakiona kama sehemu ya maoni. Unaweza kusema nami pia kwa njia ya comment hapo chini, tuambie kwa upande wako nini ambacho unakichukulia, na naomba nikupelekee pia hii audio kwa maana nyingine tena ili uweze kuisikia wakati tunakuaga. Lakini kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.